Tumefika Disemba, tangu tumeanza Januari mpaka sasa hivi, kila mtu ana jina analoweza kumpa Mungu. Kila mtu ana namna ambavyo anaweza akasema kwamba kwangu Mungu anaitwa hivi. Majina yote ambayo tunayaona kwenye Bible wanamuita Mungu, iwe ni Jehova Nisi, iwe ni Jehova Shama, iwe ni Jehova Jireh, yote ilikuwa ni namna Mungu alivyowasaidia wale watu kwenye maisha yao, na kwa namna walivyomuona wakampa majina. Kwa hata wewe unaweza kumpa Mungu jina kulingana na umemuona wapi. Kama umemuona Mungu akikujengea nyumba, unaweza ukamuita Mungu mjenzi. Kama umeona Mungu amekupa kiwanja, unaweza kumuita Mungu mgawa viwanja. Kwa nini? Kwa sababu umemuona. And that the reality. Huo ndo uhalisia wa Mungu wako.
Amen.
Majina yote tunayoona tunamuita Mungu leo ulikuwa ni uhalisia wa Mungu kwa hao watu, ulikuwa ni uhalisia wa namna wale watu walivyomuona Mungu. Ndio maana mtu anasema nikupe jina gani? Kwa sababu kama ni wokovu nimekuona ukiniokoa, kama ni kuprovide nimekuona ukiprovide, lakini kuna kitu cha tofauti ambacho umekiona akikifanya. Tumeona Mungu akipigania watu vita kwenye Biblia, wakamuita Jehova Nisi, wewe bendera yetu kwa sababu umetupigania. Lakini umemwona Mungu akikujengea nyumba. Kwenye Biblia hujaona sehemu ambayo Mungu alimjengea nyumba mtu, lakini wewe umeona Mungu amekujengea nyumba. Kwako mpe jina kulingana na nyumba aliyokujengea. Umeona Mungu amekusaidia kwenye biashara, mpe jina kulingana na vile ambavyo amekusaidia. Kadiri tunavyoishi na Mungu tunatengeneza uhalisia wa Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 100 kuanzia mstari wa kwanza. Tuko kwenye mwisho wa mwaka, na mwisho wa mwaka mwezi wa 12 unakuwaga ni mwezi ambao tunautumiaga sana kwa ajili ya kuwashukuru watu wetu, wapendwa wetu, watu waliotusaidia, tulioishi nao vizuri. Lakini nataka kukufundisha utumie mwezi wa 12, pamoja na kwamba utawashukuru wapendwa wako, utumie mwezi wa 12 kama mwezi wa shukrani mbele za Mungu. Ile kwamba tunatumiaga huo muda kuwashukuru watu ambao wametusaidia, kuwashukuru watu ambao wamesimama na sisi mwaka mzima, kuwashukuru watu ambao wameonyesha kwetu mwaka mzima, ni kwa sababu mwezi wa 12 ni mwezi ambao umebeba shukrani, lakini ni mwezi ambao Mungu ameubebesha habari njema. Ndio maana unaonaga kwamba kila mtu anampaga mtu habari njema. Kwa sababu gani? Ni mwezi ambao ndani yake umebeba habari njema, ni mwezi ambao ndani yake umebeba shukrani, ni mwezi ambao ndani yake umebeba kumtengenezea mtu mwingine furaha. Sasa pia kwa sababu mwezi umebeba hicho kitu, haujajibebesha wenyewe. Mungu ndo kitu alichokiachilia kwenye huo mwezi. Sasa nataka tujifunze ili tutumie hicho kitu ambacho Mungu amekiachilia kwenye mwezi wa 12, hiyo neema ambayo Mungu ameiachilia kwenye mwezi wa 12, ili kumrudishia yeye, badala ya kurudishia tu kwa watu, badala tu ya kuwashukuru watu, badala tu ya kuwapa zawadi watu, tutumie huu muda, huu mwezi wa 12 kumshukuru Mungu na kumpa yeye Mungu pia kufurahi.
Amen.
Mungu sio kwamba afurahi. Neno la Mungu linasema kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa sisi wanadamu tumebeba nature ya Mungu. Kwa kama mwanadamu ukifanyiwa kitu kizuri unafurahi. Kwa hata Mungu ukimappreciate, ukimshukuru, ukimwonyesha kwamba yeye ndiye alikusaidia mwaka mzima, anafurahi sana kuliko furaha ambayo unaiona ukimappreciate mwanadamu. Lakini pia kwa nini mwezi huu wa 12 unakuwaga ni mwezi wa habari njema na ni mwezi wa shukrani? Kwa sababu mwezi wa 12 ni transitional month, ni mwezi wa mapishano, ni mwezi ambao tunakuwa tunamaliza mwaka na tunaenda kuanza mwaka mwingine.
Amen.
Kwa sababu hiyo naweza nikasema kwamba mwezi wa 12 ni lango linalofunga mwaka.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Joshua utakuta Joshua alitangaza akasema, atakayekuja kujenga mji wa Yeriko ataweka msingi kwa kufiliwa na mtoto wake wa kwanza, na atafunga malango yake kwa kufiliwa na mtoto wa kiume wa mwisho. Ina maana naweza nikasema kwamba mwezi wa kwanza unakuwaga ni msingi wa mwaka, lakini mwezi wa 12 unakuwaga ni malango ya kufunga mwaka.
Amen.
Kwa hiyo unapoenda kumshukuru Mungu mwezi wa 12 ni shukrani ambayo unaitoa kwenye malango. Ni shukrani ambayo sio tu unaitoa sehemu yoyote, ni shukrani ambayo inakaa kwenye malango. Ndio maana neno la Mungu inasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Anasema mshukuruni, lihimidi jina lake. Kwa nini umshukuru na kulimidi jina lake? Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Ukienda sehemu nyingine unasema uaminifu wake ni mpya kila siku, haukomi. Yaani tangu ulivyoanza Januari mpaka unapokuja kufika Disemba, uaminifu wake umekuwepo. Tunaweza tukasema kwamba uaminifu wake umekuwa ni wa mwezi hadi mwezi, umekuwa ni wa siku hadi siku, umekuwa ni wa wiki hadi wiki. Kwa sababu hiyo, unapoingia kwenye malango, unapoenda kufunga lango la mwaka 2024, kaa kwenye malango kwa njia ya shukrani. Kwa nini shukrani malangoni? Kwa sababu malango ndo yanaruhusu nini cha kupita na nini cha kuingia. Malango ndo yanapishanisha vitu, ndo yanafanya cha kutoka kitoke na cha kuingia kiingie. Sasa unafanyaje kwenye malango? Unatakiwa umshukuru Mungu ili ajue ni kipi anakiingiza na ni kipi anakitoa, ni kipi anakiacha, ni kipi unaondoka nacho. Kwa hiyo kwenye malango, tunapomaliza mwaka lazima tujifunze kufunga malango kwa shukrani, kwa kuweka shukrani kwenye malango. Kwa nini tunatakiwa tumshukuru Mungu kwenye malango? Zaburi ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Unaona anavyoanza, anasema Bwana, watesi wangu ni wengi sana, wanaosema na kwamba sina wokovu kwa Bwana, sina msaada ni wengi. Lakini focus yangu iko kwenye mstari wa 5. Anasema nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Katika kipindi chote cha mwaka, kuanzia unapoanza Januari mpaka unapofika Disemba, unalala, unaamka, unapata usingizi, unaendelea na shughuli zako. Sio kwa sababu ya nguvu zako umeweza kulala, sio kwa sababu ya nguvu zako umeweza kupata usingizi, sio kwa sababu ya nguvu zako umeweza kuamka. Lakini hivyo vitu vyote kwa nini uliviweza? Ni kwa sababu Bwana alikutegemeza. Ina maana kama sio Bwana kukutegemeza usingeweza kulala. Kama sio Bwana kukutegemeza ungeweza kulala lakini usingeweza kupata usingizi. Kama sio Bwana kukutegemeza ungepata usingizi ila usingeamka. Kwa sababu gani anasema hivyo? Watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Kama mwana wa Mungu, na hata ile kwamba wewe sio mwana wa Mungu lakini kwamba unaishi humu duniani, wanaokuwinda wewe ni wengi.
Amen.
Vitu vinavyokuwinda wewe ni vingi sana.
Amen.
Unaweza kufikiria katika mwaka mzima ni wangapi wameniwinda mimi, ni wangapi wamekuwinda wewe.
Amen.
Ndio maana akasema nimeweza kulala, nikapata usingizi, nikaamka. Vyote hivi nimeweza kwa sababu ulinitegemeza. Kwa unaona kwamba Mungu anatutegemeza kwa namna ambayo hamna namna ambavyo tunaweza tukaweka mikakati sisi kama wanadamu ya kwamba nitahakikisha kwamba siangukii kwenye mtego wa adui. Ukaweka mikakati ya kwamba nitahakikisha nyayo zangu hazichukuliwi. Kama sio Bwana kututegemeza, hakuna namna ambavyo sisi kama wanadamu tungeweza kulala, hakuna namna ambayo sisi kama wanadamu tungeweza kupata usingizi, hakuna namna ambayo sisi kama wanadamu tungeweza kuamka. Kwa hiyo unapoenda malangoni katika mwisho wa mwaka na ukamwambia Mungu asante, unachomwonyesha cha kwanza Mungu ni nini? Ni kwamba pasipo wewe kunitegemeza nisingekuwepo. Kwa hiyo kila wakati unapomwambia Mungu asante kwenye malango ya mwaka unapofunga, unamwonyesha Mungu kwamba wewe ndo uliyenitegemeza, wewe ndo uliyefanya nikalala, wewe ndo uliyenipa usingizi, wewe ndo uliyeniamsha. Hata kama mwaka mzima hujafanya chochote, lakini ile kwamba uliweza kulala ukapata usingizi, ikafika asubuhi ukaamka, ni kwa sababu Mungu alikuwepo. Alikuwa akifuatilia hatua zako hivi mpaka umefika huu mwezi. Kwa hiyo unapomwambia Mungu asante, kitu cha kwanza unamwonyesha kwamba sio wewe uliyeweza kukaa kwa nguvu zako mpaka kufika siku ya leo, ni kwa sababu alikutegemeza. Na kwa sababu alikutegemeza, una sababu ya kumwambia asante, kwa sababu hautamlipa. Mungu sio bodyguard kwamba ulimsimamisha kwamba nakulipa kila mwezi. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaangalia hatua zangu nisiangukie katikati ya adui zangu. Na hauna chochote unaweza kumlipa zaidi ya kumwambia asante na kwenda kwenye moyo ambao umepondeka, umejaa shukrani, na kumwambia ninatambua ya kwamba wewe ndio ulinitegemeza mwaka huu wote.